I love my ex. Sehemu ya tatu. Mtunzi na msimuliaji wa hadithi hii ni mimi Ashura Poroto, ninayepatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Sehemu ya pili iliishia pale ambapo James alikuwa amevamiwa na mtu kwa kumpiga. Kisha James naye akamvamia mtu huyo mzima mzima. Je, nini kiliendelea? Tuendelee. Baada ya kumvamia mtu yule mzima mzima, nikafanikiwa kumkaba. Nilimkaba vilivyo. Sikumuona sura vizuri kutokana na kiza kilichokuwepo, ila niliweza kuona macho yake aliyoyatumbua kwa maumivu makali. Wakati nikijipa ujasiri wa kuweza kumdhibiti yule mtu, lilitoka kundi kizani na kuja kunivamia. Walinivamia kwa kuanza kunipiga mpaka nikamwachia. Ilionekana ni mtu wao. Wakati nikijaribu kujitetea, nilishtukia nikipigwa na kitu chenye ncha kali. Nilihisi kama ni kisu hivi au bisibisi. Da, maumivu yalikuwa ni makali sana. Nilijaribu kupiga kelele ili kuweza kuita msaada au kuomba msaada kwa mtu yoyote aliyekuwa jirani, lakini vijana wale waliniziba mdomo na kuanza kunishushia kipigo kikali. Walinipiga sana. Baada ya kunipiga, walinipiga teke na nikaanguka chini. Niligalagala kwa maumivu makali. Vijana wale walianza kwa kunisachi na kuchukua kila kitu nilichokuwa nacho. Da, wakatokomea kizani. Nilibaki pale chini nikiugulia kwa maumivu makali. Nilikaa kwa muda kidogo huku nikiwa nimeshikilia tumbo. Nilishikilia tumbo kuziba ile sehemu iliyokuwa ikivuja damu, kwani ilikuwa ni katikati ya mbavu na tumboni. Nikaanza kutambaa kufuata mwanga uliokuwa kando na eneo hilo. Baada ya kufika kwenye ile eneo la mwanga, nguvu ziliniishia kabisa. Na baada ya hapo sikujua kilichoendelea tena. Nilishtuka siku iliyofuata nikiwa hospitali, huku nikiwa nimelazwa. Kugusa kwenye kile kidonda changu kilikuwa kimeshonwa. Macho yangu yakatoa usoni mwa binti aliyekuwa ameinama. Binti huyo alionekana kuwa bize na kitu fulani. Baadaye akainuka. Alikuwa ni Paula. Nilianza kufikicha macho kuhakikisha kama kweli ni Paula, lakini kiukweli alikuwa ni yeye. Paula akanisogelea, akanishika mikono. Macho yake yalionekana kutandwa na furaha. Kisha akaongea. James, umeamka? Unajisikiaje? Upo sawa kweli? Upo sawa James? James, ngoja nakuja sasa hivi, naenda kumuita daktari. Aliongea Paula, lakini sikumjibu kitu zaidi ya kuwaza ni namna gani amefika pale hospitali na imekuwaje mpaka mimi niko pale nikiwa nimelazwa. Haikupita muda baada ya Paula kutoka nje tu, daktari naye akaingia. Nikamwona Paula nyuma yake. Daktari akamwonyesha ishara. Paula akawa ametoka nje. Daktari akawa amenisogelea, akaanza kwa kunipima, kisha akazungumza. Unajisikiaje James? Nikamjibu, sijambo dokta. Akaongea tena, Nafurahi kuona hali yako inaendelea vizuri na tayari hata kiwango chako cha damu naona kimerudi kuwa sawa sasa. Nadhani umeona tumeshona kidonda chako japo kilichimbika sana. Ila usijali, utakuwa sawa. Nilitingisha kichwa tu kuashiria nimemwelewa. Daktari akaongea tena. Pia James, usisahau kumshukuru huyu binti Paula. Bila yeye kukutolea damu sijui ingekuwaje. Baada ya kupigwa simu tu na watu waliokuleta hapa, alikuja mara moja. Inaonekana watu wale walimfahamu. Alipofika binti huyu alijitolea damu. Hapo alipo sidhani kama amelala, amekesha akisubiri uamke. Nilimshukuru sana daktari na akanifanya nimwone huruma sana Paula. Kumbe hakulala kwa ajili yangu, amejitolea mpaka damu. Ama kweli huyu binti alikuwa na moyo wa kipekee sana. Mimi nilidhani licha ya ule ugomvi uliotokea baina yetu, basi asingeweza kuthubutu hata kunisogelea, lakini amefikia hatua hata ya kunitolea damu. Nilimshukuru sana daktari na kumwahidi nitafanya kama alivyonishauri. Daktari alitabasamu tu kisha akaondoka, na haikupita muda Paula akaja tena. Mkononi alibeba mfuko uliokuwa na matunda. Muda wote huo alikuwa akitabasamu, utadhani hatukuwa na tofauti baina yetu. Nikaongea, Paula, asante sana. Paula alimenya mdomo wake tu akionyesha kufurahi. Paula akanijibu, usijali James. Anyway, ngoja niwahi nyumbani. Jana niliondoka bila kumwaga mama. Najua atakuwa na wasiwasi sana. Baadaye nitarudi, sawa? Paula akaweka matunda kando ya kitanda changu, kisha akaondoka. Nilibaki nikimtafakari binti huyo. Ana moyo wa kipekee sana. Ile tatizo lilikuwa ni mimi tu. Kwa nini sikuwa najisikia kumpenda kama ambavyo ninampenda Cassandra? Zilipita siku kadhaa bila Paula kurudi tena hospitali. Nilipatwa na upweke sana uliochanganyikana na mashaka. Nikahisi huenda Paula atakuwa bize labda na mambo yake au kuna shida fulani. Ilipita wiki nzima nikiwa nimelazwa hospitali, na hatimaye shangazi yangu aliyekuwa akiishi Kinondoni akawa amekuja kuniona. Alikuwa na binti yake mdogo mwenye miaka 17 hivi. Walifika na kunipakiza kwenye gari lao, kisha wakanipeleka nyumbani, au waweza kusema getoni kwangu. Baada ya shangazi kunifikisha, akazungumza. James mwanangu, kesho nitamtuma dereva aje kukuchukua uje nyumbani. Nitaongea na meneja wako ili uweze kupewa likizo. Siwezi kukuacha peke yako huku, naomba uje nyumbani kesho, sawa? Baada ya shangazi kuongea hivyo, nilijisikia vibaya sana. Niliona ananiona kama mtoto mdogo hivi. Sawa, alinipenda na kutotaka nipate matatizo, lakini niliona kwenda kuishi kwake kungeninyima uhuru. Nisingekuwa huru kama nilivyo huku ninapoishi Kigamboni. Nikamjibu, shangazi, mbona nipo sawa, nitaweza kujimudu, usiwe na mashaka. Shangazi akanikata jicho. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 4 ya hadithi hii pendwa. Tafadhali usisahau kulike, kucomment na kushare.